Hamasa ya leo: nidhamu ya fedha.
Fedha ukiiheshimu ni rahisi nayo ikakuheshimu kwa kutekeleza mambo mazuri unayohitaji, ila kama hautakuwa na nidhamu nayo ni dhahiri kuwa haitaweza kukaa kwako. Fedha huwapenda, huwaheshimu na kuishi na watu ambao wana nidhamu nayo. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa kutokuwa na nidhamu ya fedha katika kuishi kwao, na kwao fedha huchukulia kama ni kitu cha kawaida kawaida. Ukweli ni kuwa watu wote waliofanikiwa katika ulimwengu huu ni watu ambao wamekuwa wakiishi kwa nidhamu ya fedha. Fedha ni kama maji ya mfereji, ukiyawekea mkondo ni lazima yajae na kupita na kujaa kulingana na ukubwa na upana wa mfereji. Kama haujaweka mfereji, haziwezi kuja kwako. Kwenye maisha usije kujitia moyo kuwa nikipata kiasi fulani cha fedha ndipo utafanikiwa na ndoto zako zitatimia. Huku ni sawa na kuwa na mipango hewa ambayo si rahisi kuja kutimia kwenye maisha yako. Usisubiri mpaka upate milioni 10 ndipo uanze kufanya mambo makubwa. Anza na hiyo ndogo ndogo unayoipata, na katika hiyo unaweza ukafanya mambo makubwa zaidi. Nidhamu ya fedha inajumuisha uwekaji akiba. Watu wengi wamekuwa na tamaduni ya kutumia fedha bila kuwa na utamaduni wa kujiwekea akiba ili ije kuwasaidia kwa ajili ya mambo ya msingi kwa baadaye. Mambo ya msingi kuyafahamu kuhusu kujiwekea akiba. Weka fedha kabla hujaanza matumizi yeyote. Kila upatapo fedha, anza kuigawa katika mafungu stahiki kabla hujaanza matumizi yake. Yaani fungu la 10, sadaka ya wiki au mwezi, matumizi ya nyumbani, na kisha weka kiasi kingine kama akiba. Usianze matumizi kabla haujaweka akiba na kufanya mgawanyo mwingine wa msingi. Katika eneo hili zingatia kuwa uhifadhi bora ni ule unaofanyika kabla ya matumizi na si baada ya matumizi. Uwe na malengo juu ya fedha unayoiweka. Ukiweka fedha bila kuwa na malengo yoyote nayo, ila unaweka tu kwa kuwa umefundishwa au umeambiwa, kuna uwezekano mkubwa sana ukazitoa siku yoyote na ukazifanyia kitu chochote, na bado ukazifanyia kitu chochote pia ukaona ni sawa tu kwa kuwa hazikuwa na malengo. Fedha isiyo na malengo ikifanya kitu chochote bado itakuwa imefanya kitu sahihi. Malengo utakayokuwa umejiwekea juu ya hiyo fedha ndiyo chachu ya kuongeza spidi katika kuhifadhi. Weka fedha yako mahali salama. Wengi hawajiwekei akiba kwa kusingizia kuwa kiasi cha fedha wanazomiliki ni ndogo sana kuzipeleka benki, ila kuna mifumo mingi ya kujihifadhia fedha, na siku hizi kuna kuweka fedha kwenye mitandao ya simu, hata vibubu au visanduku. Kuhifadhi fedha ni nidhamu, ukiwa nayo waweza weka popote na usitumie mpaka malengo yako yatakapokuwa yamefikiwa. Mwandishi Christopher Westra katika kitabu chake cha I Create Millions anapendekeza njia mojawapo kukusanya fedha za kufikia malengo ni njia ya kuweka fedha zako katika bahasha mbalimbali zenye mlengo wa kufikia lengo hilo. Kwa mfano, ukawa na malengo ya kununua kiwanja, kununua gari na kununua makochi ya ndani. Ili kutimiza lengo, unaweza kuchukua bahasha zako tatu na juu ya kila bahasha ukaandika fedha hiyo inapaswa kununua nini. Yaani zikawa na maneno kama kiwanja, gari na makochi. Baada ya kuwa na bahasha hizo, unatengeneza utaratibu wa kuweka fedha ndani ya bahasha hizo taratibu, kwa mfumo wa siku, wiki au mwezi. Uhifadhi wa fedha kwa namna hii utakuongezea ujasiri kuwa lengo lako litakuja kutimia tu. Mbali na nidhamu ya fedha katika eneo la kujiwekea akiba, eneo jingine la muhimu sana ni eneo la matumizi. Mambo ya msingi kuyazingatia kuhusu matumizi. Usitumie zaidi ya kipato chako. Usianze matumizi kabla hujaweka fedha ya akiba, hujatoa fungu la 10 la sadaka. Utoaji ni siri ya kuongezewa. Achana na matumizi ya vitu ambavyo si vya msingi kwako. Kuna aina ya vitu ambavyo wengi hupenda kuvimiliki kwa lengo la kujitwalia utukufu kwa wengine. Usitumie fedha kwa kuiga wanavyotumia watu wengine, hata kama watakusema na kukuita bahili, wewe usijali, kwa kuwa kuna siku watakuelewa. Usinunue vitu ambavyo hukupanga kununua. Epuka mara kwa mara kununua kitu kwa sababu tu umekiona au ukakipenda na ni kwa ghafla wala haukukipanga. Hii ni kwa sababu fedha utakayotoa itaacha pengo, na ili kuliondoa hilo pengo utapaswa kukopa. Jingine leo kwa manufaa ya kesho. Jinyime leo kwa manufaa ya kesho. Mafanikio yanahitaji kulipiwa gharama, na kuna msemo unasema no gains without pains, ukiwa na maana kuwa hakuna mafanikio pasipo na maumivu. Kama kweli unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, ni lazima ujifunze kulipa gharama ya kuyafikia hayo mafanikio. Ukiacha kutumia pesa yako kwenye hicho kitu ambacho kinachokufanya fedha nyingi leo iweze kulika, ukijipa muda utajikuta umefanya mambo makubwa. Wengi walioweza kujinyima na kuwa na nidhamu katika matumizi yao, mafanikio imekuwa sehemu ya maisha yao. Ukiweza kuishi kwa kanuni hizi, si rahisi ukawa mtu wa madeni, na inawezekana ukawa mkopeshaji na si mkopaji. Tafadhali nikuombe ushare mawazo haya na nikukaribishe tena katika channel hii tuweze kuwa pamoja. Bye bye.